Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, historia iliyowekwa na bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Fadhil Omar Majiha aka Kiepe Nyani, mfupa wa fisi, ya kuwa bondia wa kwanza kuuchezea na kumiliki mkanda wa WBC Afrika imetamatika rasmi, na hii imekuja baada ya bondia huyo kuvuliwa mkanda wa WBC Afrika kwenye uzani wa Super Bantam kilogramu 55 baada ya chama cha umoja wa ngumi za Afrika ABU na WBC Afrika chini ya rais wake Hussein Hauchi kwa kushirikiana na Baraza la Ngumi Duniani wametoa taarifa mpya ya viwango vya mabondia wenye vigezo vya kugombania mkanda huo. Sasa taarifa ya viwango vilivyotolewa hivi karibuni na mabondia ambao wametajwa kuwa mabingwa lakini pia wenye vigezo vya kuchezea mikanda hiyo hasa hasa WBC pamoja na ABU. Bondia Fadhil Majiha amewekwa kwenye listi ya mabondia ambao washindani na sio bingwa anayeshikilia mkanda huo kwa sasa, ambapo mkanda huo ametangaza kwamba uko wazi, kila mmoja na nafasi ya kuweza kugombania kwa yule ambaye ana vigezo. Majiha amevuliwa ubingwa huo wa WBC Afrika kutokana na kupitiliza muda wa kutetea ubingwa wake, ambapo alitarajia kutetea tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu 2026, ambapo taarifa ya pambano hilo ilikuwa apambane na bondia Akani Sabu raia wa Afrika Kusini, lakini bahati mbaya mpinzani wake huyo alipata majeraha wakati anajiandaa na kushindwa kuja kucheza na Fadhil Majiha, ambapo tukashuhudia pambano likifanyika Fadhil Majiha akicheza na bondia kutoka nchini India Harjot Singh, ambaye huyu bondia hakuwa na uwezo wa kuweza kumchallenge Fadhil Majiha kwenye utetea ubingwa wa WBC, na hapa Fadhil Majiha alicheza bila kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo lilikuwa pambano ambalo halina mkanda wowote ambao unashindaniwa. Ikumbukwe tu kwamba mwamba huyu Kiepenyani Fadhil Majiha alipata nafasi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuchezea ubingwa wa WBC Afrika na kuwa bondia wa kwanza kutoka barani Afrika kuwa bingwa mkanda huo, ambapo aliutoa tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 kwa kumpiga bondia Bongani Maharangu raia wa Afrika Kusini na kuingia rasmi kwenye kitabu cha historia cha chama cha mkanda ABU na WBC Afrika barani Afrika. Kwa sasa Tanzania ina mabondia wanne tu wanaomiliki mikanda yenye kutambulika na viwango vya mashirika ya mikanda mikubwa duniani, yani WBC, WBO, WBA pamoja na IBF. Mabondia hao ni Richard Mtangi, bingwa WBO Africa kwenye middleweight kilogramu 72, Frank Shagembe, bingwa WBO Africa kwenye heavyweight, Lupakisyo Short, bingwa IBO International middleweight kilogramu 72 na Amani Bakari, bingwa WBC Mediterranean Super Featherweight kilogramu 50. Yes, kwa mujibu wa BoxRec, sasa bondia Fadhil Majiha bado amebaki kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 4 akishika nafasi ya 15 kati ya mabondia 1152 kidunia. Wakati huo katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 49. Fadhil Majiha kwa mujibu wa record bado anakuwa bingwa wa Universal Boxing Organization yani UBO kwenye uzito wa bantam. Yes, kwa mara ya mwisho kumuona Fadhil Majiha ulingoni ilikuwa Januari 31, ambapo hapa alipata matokeo ya ushindi wa knockout baada ya kumchapa bondia Harjot Singh, bondia kutoka nchini India, kwa kumpiga knockout kwenye raundi ya kwanza, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Kwa hii taarifa na kile ambacho unakifahamu kuhusiana na uwezo wa Fadhil Majiha, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.